من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله خالق الوجود من العدم ومخرج الحي من الظلم وقابل التوبة على الندم، فنشكره على المصائب كما نشكره على النعم، ونصلي ونسلم على رسوله الأكرم ذو الشرف الأشم والنور الأتم والكتاب المحكم وكمال النبيين والخاتم سيد ولد آدم الذي بشر به عيسى ابن مريم ودعا لبعثته إبراهيم عليه السلام حين كان يرفع قواعد بيت الله المحرم، فصلى الله عليه وسلم وعلى أتباعه خير الأمم الذين بارك الله بهم كافة الناس العرب منهم والعجم. أما بعد، فيا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. معاشر المسلمين، أوصيكم وأوصي نفسي المذنبة الخطيئة بتقوى الله تعالى وطاعته، فقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أن نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا تتولوا قوما غضب الله عليهم قد يئسوا من الآخرة كما يئس الكفار من أصحاب القبور. صدق الله العظيم. Baada ya kumhimidi Alhaq subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa ni kuziregesha shukrani zetu za dhati kabisa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutokamana na neema nyingi ambazo kwamba yeye Allah Tabaraka wa Ta'ala ametuneemesha, neema kubwa kubwa, neema ndogo ndogo, neema tunazoziona, neema tusizoziona, neema tunazozijua na neema tusizozijua, kufikia mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwatoa challenge kwa wanadamu, awaambie wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, neema ambazo kwamba nimewaneemesha ni nyingi. Wa in ta'uddu, hata mkiamua mwataka kuzihesabu neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la tuhsuha, hamwezi kudhibiti idadi ya neema ambazo Allah Tabaraka wa Ta'ala amemneemesha mwanadamu. Pili na la muhimu ni kuwahusia na kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu uchaji wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo sababu ya kufaulu watu. Ni nini takwa? Ulama wamejitahidi kwa kadri ya haja kuieleza takwa katika tafasiri tofauti tofauti, lakini turidhike na hii. Takwa ni mtu kuishi katika maisha ndiyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka yeye aishi, na mtu kujiepusha kuishi katika maisha siyo ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemkataza yeye kuketi katika maisha haya. Ndugu zangu, khutba yetu ya leo insha Allah tutazungumzia mwisho wa Suratul Mumtahina, au kama wanavyoita baadhi ya ulama Suratul Mumtahana, sura ambayo kwamba imebeba maudhu tofauti tofauti, lakini maudhu kubwa ambayo kwamba ipo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza loyalty, namna gani mtu atajiaminisha kwa mwenzake. Ukiangalia sira ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, baada ya kuwa ametoka Makka kuja Madina, kukaenda kulivyoenda, vikatokea vita vilivyotokea, mbele kukaja kukapatikaniwa Sulhul Hudaybiyah. Katika mambo ambayo kwamba waliyafikiana katika sulhu kama ile ni kwamba hakutokuwa na vita kwa muda wa miaka kadhaa. Kando na nyuma, amegombana Mtume sallallahu alaihi wasallam na Makuraishi kwa takriban sehemu tatu. Wamegongana katika vita vya Badri, wamegongana katika vita vya Uhud, kubwa zaidi vita vya Ahzab. Katika mambo waliyokubaliana katika ule mkataba wao ni kwamba hakutokuwa na vita A. B, yoyote ambaye kwamba atatoka Makka kuja Madina akajisalimisha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam arudishwe Makka, na yoyote ambaye kwamba atatoka Madina kwenda Makka atazuiliwa na hatofanya nini? Hatorudi. Kataba ambao kwamba uliziemusha hisia za Waislamu, akiwa miongoni mwao ni Sayyidina Umar radhiyallahu anhu, walalamika, ya Rasulullah, mbona watuonyeshe unyonge kwa sampuli hii? Kwa nini wao akija tumrudishe, wetu akienda abakie huko? Yakatokea yaliyotokea, na ni marefu, si wakati wake kuyazungumza kwa muda mchache wa hutuba ya Ijumaa ambao kwamba tunao. Lakini vita vilivyopingwa kupiganwa vilikuwa ni vita vya kutumia silaha, vita vya kupambana katika uwanja, lakini kuliendelea vita baridi. Vita baridi intelligence, vita baridi watu kwenda kufanya ujasusi, vita baridi watu kutoa habari za huku kupeleka kule, kufikia mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwamfundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam na waumini kwa ujumla nani wa kumwamini, kwa sababu katika kitu ambacho kwamba Makureishi walisahau kuandika katika ule mkataba, walitaja kuwa mwanaume ambaye kwamba atatoka Makka kwenda Madina arudishwe, na mwanamume atakayetoka Madina kwenda Makka afanye nini? Azuiliwe. Lakini hakuna sehemu katika ule mkataba kuliandika kwamba mwanamke akienda atafanywa nini. Na tumeona katika Sulhul Hudaybiyah kwamba kuna baadhi Ya wanaume walikuwa wamesilimu kwa siri, walishindwa kutoka Makka. Tuliona katika Sulhul Hudaybiyah kwamba kuna wanawake ambao kwamba wameolewa na makafiri, wameolewa na wenye kuabudu masanamu, lakini ndani ya ndoa zao walisilimu kwa siri. Wanawake hao wakachukua nafasi ya kuwa katika mkataba hakujatajwa mwanamke. Lau atatoka mwanamke kutoka Makka kwenda Madina atafanywa nini? Kwa hiyo wakaanza msururu wa kutoka Makka kwa siri wakielekea kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wakamiminika wanawake Madina, wengine wakaacha waume zao. Ndio maana aya za nyuma kabla ya mwisho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumzia mpaka zile ndoa za wanawake ambao kwamba wamesilimu na hali ya kuwa waume zao ni makafiri, wametoka Makka wamekuja Madina kujisalimisha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipi zitakuwa ndoa zao? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akambainishia Mtume kwamba ile ndoa ipo vile vile, hawezi kuolewa huyu mwanamke mpaka yule mwanamume ambaye kwamba yataka kumwoa amlipe yule mwanamume kafiri kiasi fulani cha mali ndo aweze kumwoa mwanamke kama yule. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bado alitambua concept ya marriage, japokuwa huyu kafiri huyu Muislamu. Kwa hiyo wakaanza miminika wanawake tele tele kuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Makafiri hili wakalitambua, kitu ambacho kwamba kikaja katika akili zao kwamba hawa wanawake ambao kwamba watoka waenda wapi? Madina, tutatia ndani yao wanawake ambao kwamba ni majasusi, watakwenda kule Madina kuketi na masahaba, ikibidi waolewe na masahaba, na kubwa zaidi ikibidi waolewe na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lengo na madhumuni watoe habari za Madina watulete wapi? Maka, kwamba huku bana Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepanga kadhaa kadhaa wa kadhaa, na ndiyo strategy ya kivita ambayo kwamba yatumika mpaka sasa. Wale ambao kwamba wamezama sana katika masala ya law enforcement wataijua, huitwa honey trap. Hutumika mwanamke kuja kuingia mahali kawa yuwatoa habari akizipeleka sehemu zingine. Na ndio maana yule mmoja azungumza katika wakubwa madisai asema hata hawa majambazi wanaokwenda kuiba mabanki wakafanya nini, wanaojitia hawaelewi, wanasumbua serikali, kushikwa ni rahisi, hutumiwa nani? Mwanamke tu. Takwenda pale atamtongoza, takuwa itakapokuwa. Na sisi twajijua tulivyokuwa ni madhaifu kwa wanawake. Mtu atazungumza, atatoa siri zake, wajua bana, mimi nafanya hivi, mimi nafanya vile. Ghafla bin vu, gari imekuja, mtu afanya nini? Yochukuliwa, yoanza nimeshikwa shikwa vipi? Wakaanza tuma wanawake kwenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikafikia mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikabidi awafundishe waumini na amfundishe Mtume sallallahu alaihi wasallam, huu ni wakati mgumu, sio kila mtu ambaye kwamba yuastahiki kuaminiwa ati kwa sababu amesema mimi Muislamu. Aya nambari 12 Suratul Mumtahina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia Bwana Mtume Muhammad, ya ayuhan nabiyyu, ewe mtume mtukufu wa daraja, idha jaaka almu'minatu, pindi watakapokuja kwako wewe waumini wa kike, yubayi'naka, wanakupigia kura wewe, wanakupatia ahadi wewe, ala an la yushrikna billahi shay'a, kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambiwa na Mola wake, kwa lugha ya sasa ike sampuli ya roadblock, kila anayekuja atizame huyu wa kweli au huyu amekuja kutaka kufanya ujasusi.
Katika zile filter ambazo kwamba Mtume alipewa, jambo la kwanza kutaka kumjua mwanamke ambaye kwamba imani yake ni sawa sawa, Allah amwambia ala alla yushrikna billahi shay'a. Kwanza waambie wakupe ahadi kwamba hawatomshirikisha Mwenyezi Mungu na kitu chochote. Hadhi iko wazi, watu ambao kwamba wamesilimu sasa, maudhui ya shirki ni kitu ambacho kwamba hakiko katika akili zao aghlabia. Mtu ambaye kwamba amesilimu sasa, shirki hajui shirki ni kitu gani, mpaka aketi katika dini afundishwe hii ni shirki, hii si shirki. Kuna watu ni Waislamu na huswali na mahirizi katika viuno vyao, hajui kwa sababu amesilimu juzi na jana. Yeye waamini hizi tamaduni zangu, Uislamu haujakataza. Kuna watu ambao kwamba wamesilimu na hutoka jioni wakafanya mambo ya ajabu ajabu ya kitamaduni na mila zao, hajui kwa sababu amesilimu sasa. Kaifu Mwenyezi Mungu amwambie Mtume, waambie kwamba wasinshirikishe kwa kitu chochote. Na ukiitizama suala zima la shirki, shirki watu wengi sisi hufahamu kwamba shirki ni mtu kujalia kwamba kuna Mungu ambaye kwamba si Allah, kwamba akaabudu Mungu ambaye kwamba si Allah, japokuwa shirki ina definition tofauti tofauti, na hiyo ndiyo kubwa zaidi. Tumezungumza masala ya wala, loyalty. Watu wana loyalty kwa Makureish, na baada ya vita vya Ahzab yakaanza kutoka makabila ya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kuja kusilimu. Je, Mtume alikuwa atajuaje huyu Muislamu wa kweli huyu amekuja kufanya ujasusi? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza masala ya loyalty kumfundisha Mtume. Angalia, kulikuwa na makabila Banu Qainuqa, kuna kina Banu Quraiza ambao kwamba tayari Mtume alipambana nao wao huko nyuma, lakini kuna makabila mengine yazidi kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema tumesilimu, tumesilimu, tumesilimu. Na Muislamu loyalty yake ni kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sampuli za shirki ni kwamba Muislamu nje yuwajidhihirisha kwamba mambo yake yote yuamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mbele, kisha katika baadhi ya masala ambayo kwamba ni kwa ajili ya nafsi yake, ni kwa ajili ya tabia yake, ni kwa ajili tutie jeuri zake yeye, akamweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kando. Ala sabili mithal, kwa kuwa aya imeanza na wanawake, tuwazungumzie wanawake na tuzungumze kwamba tukandamiza. Mwanamke atasimama khamsu salawat, ya salam, yuwafunga saumu ya Jumatatu Alhamisi haimpiti. Lakini mwanamke huyu huyu ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameamrisha amtii mume wake, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemuamrisha kwamba yeye ndio awe sababu ya kujenga mawadda kati ya mume na familia yake. Leo ni wanawake wangapi na swala wanazoziswali wamejalia mume wake hazungumzi na mamake mzazi? Wangapi? Kisingizio, mimi Muislamu lakini, mimi Muislamu lakini. Kaif? Ni katika sampuli za shirki kwamba wewe ikifika mahali ya sala Allahu Akbar, ikifika mahali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambie kwamba watu wasikate uzazi, ikifika hapa wajua huyu mamake mume wangu ana tabia za kumuomba mume wangu senti, hatuishi vizuri kwa ajili yake yako haya. Lakini Mwenyezi Mungu asema kuwa sababu ya kufanya nini? Kuwaunganisha. Mawifi zangu mimi hivi na hivi siwataki kwangu. Mume na dada zake hawaelewani, kisa ni kisha Allahu Akbar na imani utaingia peponi. Pepo gani? Kwamba Mwenyezi Mungu katika baadhi ya sehemu ni Allah, Mwenyezi Mungu katika baadhi ya sehemu hapa Mwenyezi Mungu tabidi afanye nini? Anielewe hapa najisikiza mimi. Ni wangapi katika wanawake wayafanya haya? Ukija ukizungumzia wanaume vile vile, tutasali, tutafunga, Lakini hufikia mahali tunajua hapa Mungu hataki, lakini kwa kufuata hawa za nafsi zetu twamweka Mwenyezi Mungu kando, tuabudu matamanio yetu. Araaita man ittakhadha ilahahu hawahu, Allah ataja katika Qur'an. Hivi hujamuona mtu ambaye kwamba amefanya Mungu wake matamanio yake? Mwenyezi Mungu yajua kuwa kuna mahali hapa Mungu hapa, kuna mahali pengine kisha lugha mbaya tunazungumza, Mungu yuelewa. Mungu tukwamba tafanya bana, Allah mwenyewe yuelewa, si ndio huyo huyo tena Ghaffarul Khataya, si ndio tena huyo huyo Arrahmani Arrahim. Nitafanya, tatubia, tasamehewa. Lakini ndani hujui kwamba ni sampuli ya shirki ambayo kwamba waifanya. Kwa Mwenyezi Mungu anasema ala an la yushrikna billahi shay'a. Kitu cha kwanza kutaka kumjua huyu mwanamke yuwaja Madina haji kufanya ujasusi, ni kwamba hatomshirikisha Mwenyezi Mungu kwa kitu chochote. Piga mstari, kwa kitu chochote. Ni tambii kwa wanawake ambao kwamba waishi katika majumba na wanaume zao. Mungu yuko kila mahali. Allah si katika swala tu, Allah si katika saumu tu, hata katika ndoa yako Allah yuko. Yule mume wakati yoozeshwa, yule kadhi alimwambia uzawijuka ala ma amara Allahu bihi, na kuozesha juu ya jambo ambalo kwamba Allah ametajwa hapo, Allah ameliamrisha. Mweke Allah katika ndoa yako. Usiketi ukaanza kumkata mume wako, ni mfano, na familia yake. Usiketi ukaanza kuweka genge la wanawake waketi ukimzungumzia mume wako wa halali vibaya. Ni mwangapi katika wanawake wayafanya haya? Akitoka hapo yashika udhu, Allahu subhanal malik ala an la yushrikna billahi, ilikuwa yatosha. Mbona shaia? Ukisoma Qur'ani jiulize masala kama haya, mwanamke na mwanamume vile vile. Fanya yote, lakini jua Mwenyezi Mungu yuko katika kila kitu, ndani ya maisha yako, ndani ya kazi zako, ndani ya biashara zako, ndani ya muamala wako, ndani ya muashara wako, ndani ya faragha yako ukiwa peke yako, jua Allah yupo. Usimweke Allah kwamba huko kwenye swala tu, Allah kwenye saumu tu, Allah yuko anasoma Qur'ani tu. Hata ukiwa peke yako Allah yupo. Mweke Allah mbele. Ala an la yushrikna billahi shay'a. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema wala yasrikna, na wala hawatoiba. Tafsiri hivyo hivyo, na wala hawatoiba. Lugha ambayo kwamba ukiitizama imeketi vibaya kidogo, kana kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwajalia kwamba tabia ya kuibaiba ni tabia kina nani? Wanawake. La, wala yasrikna, wala wasiwe ni wenye kuiba. Ulama katika mambo wazungumza, wataja na imetajwa katika Al-Qur'an Al-Karim, mtu kuiba maneno, kuketi akasikiza huku, akimaliza akayaiba ya maneno akayapeleka sehemu nyingine. Kisha angalia, wala yazni, tukienda kwa haraka haraka, wala wasiwe ni wenye kuenda kinyume, wasizini. Kwa Mwenyezi Mungu ameanza loyalty kwake yeye, ala alla yushrikna billahi shay'a wala yasrik. Kisha ajazungumzia mwanamke na mume wake, wala yaznin, wala wasiwe ni wenye kuzini, wala wasitoke wakaendea waume zao kinyume. Pointi kubwa si masala ya zina. Pointi kubwa inayozungumzwa mwanamke kuwa loyal kwa mume wako. Mfanye mume wako, kwa lugha nyingine wanaozungumza sasa watu, ndio kila kitu chako. Siku hizi imekuwa, na hatuzungumzi kukandamiza, imekuwa ndani ya nyumba, shekhe, nyumba yako wewe unailipia wewe rent, ndani kuna vita baridi kati yako wewe, mke wako na timu yake, watu fulani huko nje. Ana timu yake ya wanawake, kazi yangu kupiga wewe vita. Ana timu yake na dada zake, kazi yake. La, subhanallah. Mke, Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja sana haya katika Al-Qur'an Al-Karim. Mke na mume ni vazi.
Wewe mume, hakikisha mke wako ndiyo rafiki yako, mke wako ndiyo nguzo yako. Mke naye hakikisha mume wako ndiyo rafiki yako, mume wako ndiyo nguzo yako. Kwa lugha nieleweke, be a team with your wife, be a team with your husband, kuweni kitu kimoja. Allah azungumza sema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahun, nyinyi ni vazi kwa wao na wao ni vazi kwenu nyinyi. Vazi huvaliwa wapi? Kwenye mwili, eh? Mwili na vazi kwa kitu kimoja. Mbona hatoki mtu na hanga atembea uchi anashika kanzu yake akasema navaa lakini si nguo hii? Lazima ziwe pamoja, kuwe na inzimam. Mke na mume lazima washikane wawe kitu kimoja. Wanaoyafanya baadhi ya wanaume na wanaoyafanya baadhi ya wanawake huku nje, kwamba mume na mke ndani ya nyumba maadui, mume na mke ndani ya nyumba bu'da al-mashriqain. Mke hutoka akamfanyia vitimbi mume wake na akazungumza maneno mabaya. Na angalia mbele tutakuja zungumza masala buhtani, kuruka ruka, sema wala yatina bibuhtani baina aidihin. Katika vita vilivyokuja sasa, wanaume tuwekewa ma status pia, na wanaume nao huwekewa wanawake zetu. Mtu keti akiitwa mume, afadhali wenye waume walioolewa, huyu wangu, subhanallah. Waambia nini watu nje? Waambia nini? Kwamba wewe na mume wako, na wewe mwanamume ambaye kwamba umeketi weka ma status, sijui watu wameoa, sijui mimi nimefanya nini. Waambia nini watu ili iweje? Waonyesha watu nini? Jamani, ni mambo yafanyika, yafanyike ya Sheikh Musa, yafanyika. Mwenyezi Mungu ataka mume na mke wawe kitu kimoja. Ndani ya majumba yetu hatuelewani na wake zetu. Ndani ya majumba yetu kuna vita baridi. Mume atoka na timu yake amzungumze vibaya tu mke wake, aseme aseme, aike na mastatus. Mwanamke naye atoke huku apate watu azungumze vibaya tu. Na angalia kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hili akalifungamanisha sana na wanawake. So aghlabia wenye kusema husema hakuna manipulator wakubwa kama wanawake. Wakati mwingine huweza ikawa kutoka akazungumza jambo ambapo kwamba tutalitaja mbele, kisha lile jambo akaja akalibadilisha ikawa wewe mbaya yeye mzuri. Kwa Mwenyezi Mungu asema wala yaznine, mke na mume wa kitu kimoja. Suala si zinaa tu, suala ni loyalty. Manake zinaa ni tendo ambalo kwamba likibadilika likifanywa katika njia ya halali, watu wameozeshwa, upata thawabu hadhira. Kwa badala ya huyu mwanamke atoke kafanya na mtu wa kando kuwa na mume wako, badala ya mwanamume utoke ukafanya na mtu wa kando kuwa na nani? Allah jaribu kuzungumza concept nzima kwamba mume na mke kitu kimoja. Wala yaktulna auladahun, wala wasiue watoto wao. Baadhi ya wanazuoni wa tafsiri wazungumza hii nukta, wasema baada ya kuwa mwanamke ametoka kazini nje akashika ujauzito, kwa kuwa ni jambo la aibu, mtoto sio mume wake, akamuua. Japokuwa baadhi haitokuwa ni wakati wake kueleza tafsiri zote, baadhi wazungumza sababu zingine nyingi za kando kando ambazo kwamba mwanamke humuua mtoto wake. Ala sabili mithali, mwanamke akatoka akatia chuki ndani ya moyo wa mtoto wake kumuhusu babake. Yapo haya hayapo, hujamuua. Manake mtoto hawi isipokuwa kwa nasaba ya nani? Babake. Mtoto si mtoto bila babake. Sasa ukishamuua babake hujamuua mtoto. Baadhi ya wanazuoni wazungumza haya, kisha Allah asema wala yatina bibuhtani yaftarinahu. Angalia lugha buhtan, ambapo kama Mwenyezi Mungu alikuwa na uwezo kusema wala yatina biftira'in. Tafsiri ni hiyo hiyo, uzushi. Kwa nini buhtan? Bahata ama bahita katika lugha ya Kiarabu huja wakati mtu ameambiwa kitu mpaka yeye akashtuka akastaajabu. Salala, hiyo buhtan. Kwa hivyo buhtan ni uzushi ambao kwamba mtu huzua mpaka yule ambao kwamba umezungumza uzushi juu yako kwa mwenye kustaajabisha. Nini huo? Wala yatina bibuhtan, Wala wanawake kama hawa, Mtume ambiwa, ukitaka kujua kuwa kweli waumini wa kweli wamekuja kwako kujisalimisha, hawajakuja kufanya ujasusi, wala yatina bibuhtani, wala wasije na habari za uzushi. Ni wangapi huku nje katika wanawake ambao kwamba hudhania imani zao ziko sawa sawa, ati sababu na swali, ati sababu na saumu za sunna, ati sababu na tabia kusoma Qur'ani, ati sababu na tabia kutoa sadaka, ati nafanya hivi nafanya hivi, ni Muislamu kamili, uvaa niqabu nkaji. Lakini hapo hapo hutoka akazua mambo ya uongo kuhusu watu. Acha tu mume wake, hata watu wengine, tabia yake tu, atoke amzuli fulani tu jambo la ajabu ajabu tu, kiasi cha kwamba wewe ambao kwa mzuli ile jambo waje wasikia, nini nafanya hivi, sijafanya. Kwa baadhi ya wanazuoni huzungumza masala buhtani, kwamba jambo limezungumzwa likajazwa jazwa uongo ndani yake, kiasi cha kwamba hujui wajielezaje utoke katika jambo hili. Na ni wangapi katika wanaume ambao kwamba tumezuliwa mambo wakati mwingine na wake zetu ndani ya majumba yetu, waje wapigiwa na mama yako simu, waelezwa, wewe mbona umemfanyia mke wako hivi na hivi? Mama nini? Wewe kisha kwamba sawa mama, maana hujui wajitetea. Kadri unavyojitetea ndo kadri unavyoona wajizamisha katika shimo. Heri tukubali, haya sawa, nasikia, anaomba msamaha. Ni wangapi? Si katika dalili ya kuwa mwanamke una imani ya kisawasawa. Tupachike na wanaume hapo hapo. Ni wanaume wangapi ambao kwamba hutoka tukatia fitna na habari za uongo kuwahusu wanaume wenzetu ama kuhusu hata wake zetu? Mtu akatoka akamsingizia mke wake jambo la ajabu huko nje, akaketi aja hapa Allahu, si dalili ya imani. Tusiwe na tabia ya kuzua mambo kuwazulia watu. Na siku hizi poleni, hata maimamu pia watazuliwa. Nasikia yule imamu, yule imamu kadhaa, sisemi yamfanyika, sije mtu akasema hii khutba amfanyika, la, ni aya nimeisoma nikaona ni muhimu tuzungumze, tuelezane yale ambayo kwamba nimeona yatokea katika jamii, ambayo kwamba ni muhimu watu wafanye nini, waelezane. Lakini watu hutoka wakasingizia mambo ya ajabu ajabu mpaka kwa viongozi wa dini. Wallahi naweza kwa Mungu hata Sheikh Awadhi ashapitia, hatuyazungumzi, ashaisikia jambo kuhusu yeye, yani ushaisikia jambo kuhusu yeye ambapo kwamba wewe hata hujui, yani jambo lako lakini hulijui. Toka bana nasikia siku hizi usiku usiku bana kazi yako mimi ulala tu nyuma evidence. Okay, siku hizi evidence, nani ankuona ikiwa lala nyumbani? Sawa, hiyo sehemu ambapo kwamba umeambiwa uaniko. Lakini kadri unavyozidi kujitetea ndo kadri unavyozidi kujizamisha. Wala yatina bibuhtanin yaftarinahu baina aidihinna wa arjulihinna wala yasinaka fi ma'rufin. Tuende kumaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa katika zile filta, waambie watoe ahadi kwamba hawatokuasi wewe katika jambo lolote lema, fi ma'rufin, wala si fil ma'ruf, kwa sababu ndo watu wamekuja kusilimu. Uislamu bado wapanuka, kuna mambo mema na mema ambayo kwamba yatakuja kutajwa mbele. Ndio maana Mwenyezi Mungu akaileta kwa nakira, hakuileta kwa alif na lam ya maarifa, kwamba ni jambo jema mnalolijua, jambo lolote jema mnalolijua na msilolijua, muradi limetoka kutoka kwa Mwenyezi Mungu na mtume wake. Wala yasinaka fi ma'rufin, wala wasikuasi wewe katika jambo lolote lema. Tumeambiwa fabai'uhunna, zikubali ahadi zao, wastaghfir lahunna Allah, na watakie msamaha. Hao wanadamu watakuja kuteleza, watakuja kukosea makosa ya kawaida ya kiinsania, waombe msamaha. Wa inna Allaha ghafurun rahimun, Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe, Mwenyezi Mungu ni mrehemevu. Mwisho kabisa tukimalizia, Allah asema ya ayyuhalladhina amanu la tatawallaw qauman, enyi ambao kwamba mumeamini msiwafanye marafiki watu. Nyuma mwanzo kabisa wa Suratul Mumtahina, Allah azungumza, amwambia Mtume la tattakhidhu aduwi wa aduwakum awliya, Usimfanye adui yangu mimi na adui yako wewe kuwa ni rafiki. Allah hakuzungumza waliokufuru, ametaja adui. Huyu adui hakumpa jina nkafiri, ni mnafiki, ni mchawi, ni mshirikina. Adui yangu. Adui wa Mwenyezi Mungu nani? Ni huyu mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hizo filter zote, mwenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, mwenye tabia ya kuketi akawa huiba, aidha kuiba kitu au kuiba maneno kifitna na mima, atoa hapa peleka pale, achukue hapa peleke pale, huyo adui wa Mungu. Mtu ambaye kwamba hutoka akawa hayuko loyal na watu ambao kwamba kwa karibu na yeye, ikiwa ni mke hana uaminifu kwa mume wake, ikiwa ni mume hana uaminifu kwa mke wake, hana uaminifu na familia yake. Maanake siku hizi katika vita waweza pata anayeketi akakuzungumzia vibaya ndugu yako tu, baba kwa mama huyo. Wakaa vipi shekhe ukamzungumzia ndugu yako ubaya? Wakaa vipi shekhe ukaketi ukaanza yule bradhangu, yule dada yangu, wamketi umzungumzia vibaya yule dadako? Kuwa mwaminifu kwake. Ikiwa tabia yako kuketi na kuizungumzia familia yako vibaya, wewe adui wa Mungu, atosipate tabu. Kisha Mwenyezi Mungu zituendelea, wala yaktulna auladahunna, jaza tafsiri zote. Mtu ambaye kwamba haui watoto wake kwa mambo ya ajabu ajabu, aidha kumuua kweli, mfano mwanamke atoke afanye atakayofanya, apate mtoto amuue, au kumuua kwa fitna. Na katika mambo yaliyokuwa siku hizi, baba huketa akamzungumzia mkewe vibaya kwa mwanawe, na mama naye, na ndo zaidi kwa wanawake, huketa akamjaza mtoto vibaya. Maana huoni wewe siku hizi hata mtoto akikosea akitukanwa na nyuma hutukanwa kwa mfano wa nani? Babake. Akili za babako hizi, sijui kitu gani kama babako hizi, wamjaza nini yule mtoto kwamba babangu mpumbavu sana, basi yuenuka vipi kumtizama babake? Ukaua mtoto ndani kwa ndani, ukiwa ni tabia yako hii, wewe adui wa Mungu, acha. Na ubaya wake utakuwa, mwisho wake utakuwa una ubaya mkubwa, acha. Na katika mambo ambayo kwamba mfanya mtu akawa adui wa Mungu, tabia hii ya kuketi ukazua hili ukazua lile, ni kujitia katika kundi la maadui wa Mwenyezi Mungu. Na mtu ambaye kwamba yuasi maarufu, Allah amesema fanya, hufanyi. Allah amesema usifanye, wafanye. Allah amwambia mtumi na waambia waumini, la tatawallaw qauman ghadiba Allahu alayhi, usiwafanye watu ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewakasirikia hawa kuwafanya kuwa ndiyo marafiki. Twafundishwa kwamba wakati mwingine ndani ya familia yako mtu mwenye tabia hizi, mfano ameketi ni mzushi tu, mkanye. Hawezi mtu kama huyu, mtenge, si mkate, mtenge tu, usipende zile tabia zake, mweke kando. Wangapi twaishi katika familia, ndugu zetu ndo wanaoyafanya haya. Mtu akiamba lakini bradhangu fanyeje, bradhangu, lakini unajua brother, family comes first, ndio lugha tunazungumza kwamba si Allah ambaye kwamba ndio huja wa kwanza ni nani? Family, si ndio yale yale, ala an la yushrikna billah, kwamba tuweka familia alafu Mwenyezi Mungu akaachia. Mungu hataki, Mungu hataki, intaha al-khabar. Mwambie mtu unachokifanya kibaya, Mungu hataki, mwacha akasiriki. Wewe umetenda lako, hujaambiwa mkate kuanzia leo, si la, no. Mkanye, lichukie lile jambo, usimkumbatie ukamfanya rafiki yako na yafanya mambo mabaya, ukajua wazi huyu ndugu yangu ndo mzinifu nambari kwanza, mkanye. Sasa unajua, lakini ndugu yako amfanya hivi, yeye bana maisha yake, brother yangu, wajua nikimwambia, mwambie. Ndugu yako mwizi, aidha katika ufitinishaji, mwambie, mweke Mungu kwanza. Ndugu yako ndio ambaye kwamba uketi akaharibu ndoa za watu, uketi akarogaroga watu na kuharibu biashara zao, uketi akawanyima, mwambie na mkanye, mweke Mungu kwanza. Siketi ukasema lakini huyu brother, huyu mamangu, mama pia huambiwa, lakini billati hiya ahsan, vizuri. Niseme basi hapa ndo chance ilikuwa nataka. Wewe mama mshirikina yeye. Sababu Mungu anasema wa in jahadaka litushrika bi ma laysa laka bi ilmu fala tuti'huma. Uketi mtukane mama, la, mwambie billati hiya ahsan. Allah amalizia asema qad yaisu min al-akhirati, watu kama hawa wamekata tamaa kutokamana na akhira.
Kama yaisa alkufaru min ashabi alquburi, kama walivyokata tamaa makafiri kuhusu watu waliolala katika makaburi. Allah akimaanisha, tutafsiri kwa haraka haraka, muda umeenda, kwamba yoyote anayeyafanya haya tuliyozungumza, awe mke awe mume, ni kwa sababu katika akili yake ameondoa concept ya kwamba haya ninayoyafanya kuna siku nitasimama mbele ya Mungu nihesabiwe. Hakuna anayefanya anayofanya isipokuwa hilo ulisahau, kwamba haya ninayoyafanya kuna siku nitakuja simama nihesabiwe. Ikiwa liko katika akili yako haya uyafanya. Kwa Mwenyezi Mungu asema hawa wayafanya haya nimewakasirikia na wamekata tamaa na akhira. Wajua kwamba sisi tukifa ndo basi, kama wanavyodhania makafiri kwamba waliolala makaburini ndo basi, hakuna hesabu, hakuna nini, na sisi tukifa tutakuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo ikhwani, jambo la kuketi tukayafanya mambo kwamba tumeyafanya tuache. Kama ni katika sisi ambao kwamba tuna tabia hii, tumwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tusaidie kuyaacha mambo haya. Ikiwa ni familia zetu, wake zetu, dada zetu ambao kwamba wana tabia kama hii, tusimame msimamo wa mbele kumweka Mwenyezi Mungu mbele na kuwakanya katika jambo hili. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Allahumma rabbana arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Aqulu ma qad sami'tum wa assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.